Mtoka hapo. Ni nani alikuambia kwamba hapa tunasaidia ombaomba?
Unasemaje wewe? Unamaanisha kuwa mimi sina kazi nyingine? Kwa hiyo nilikuja hapa kuwapikia, si ndio? Unajua kazi ninayoifanya kwa kaka yako, au nikwambie ni kazi gani ukamhudumie, si ndio? Wewe usirudie tena kunyanyua hilo domo lako kuniambia kuwa sina kazi, maana kilichomfanya kaka yako kunileta humu ndani sio kupika. Ipo kazi maalum iliyomfanya kaka yako kunileta humu ndani.
Shemeji,
Nini? Nini? Eh?
unavuka mipaka sasa.
Mipaka ya wapi? Kongo au Burundi? Hmm?
Binafsi yangu nimevumilia, nimechoka. Wewe hupaswi kuwa mke wa kaka yetu. Unapaswa kuwa mke wa walevi, wauni au mdangaji. Shemeji, sikupendi tena, nakuchukia haswa. Yaani ni bora nisikuite shemeji, nikakuita mdangaji uliyekuja kumdangia kaka yetu. Used to, but not now. Umekuwa ukinipiga kwa muda sasa. Kama unapenda kupiga, zato lako ulipiga hadi ulizike, sio Duzu wala Diana. Tangu uje kwenye hii nyumba una mwaka hadi sasa hujawahi kutema mate, kula embe. Wewe ni kutapika pombe na kwenda kujaza choo na magari kila siku kupishana kuja kunyonya.
Sawa, lakini mimi nakushangaa wewe. Unajua kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinatakiwa yani ufikirie kwanza, uvitathmini, viangalie ndio uweze kuvifanyia maamuzi. Unaanzaanzaje kuwa na watu ambao yani ni black ile, yani umefanana na lami. Unaweza ukasema hapa lami na huyu hapa huwezi kutofautisha yani mtu na lami pale alipolala.
Nisikilize nikwambie. Unajua ndio maana nikakuchagua wewe.
We.
Alafu unanipa raha.
Ah, hata
Macho yako haya yananivutia sana.
We.
Eh.
Kabisa.
Yeah.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Hivi unaweza ukabahatisha vitu gani ambavyo vinanivutia kwa wewe?
Jambo gani?
Hayo macho yako.
Unasikia nini?
Ngoja. Huwa unajua wahudumu wengine wa Mbeya huwa ni hizo lips, macho unaweza kukiregea.
Tukitoka hapa
Najua hii ikikolea inashuka, haipandi, inashuka.
hii tu, Alafu kishuka tunaenda kumalizana wapi?
Unajua mwenyewe kule kule kwa siku zote.
Kaka, huo ndio ukweli. Mkeo sio mwaminifu hata kidogo. Ila nakuomba usifanye haraka kufanya maamuzi. Tuliza kwanza akili yako, kisha fanya utafiti, japo ushahidi uko wazi.
Mr. Keshi, asante sana kwa taarifa hii. Yaani sitaki kuamini kuwa ni mke wangu ambaye kila siku endao kwa Mungu ananiambia kuwa ananipenda kuliko wanaume wote duniani.
Nilitamani penzi la kweli, lakini kivuli hicho nilikubali. Ulinipa maneno.
Basi kama ni kweli, hii dunia hakuna mwanamke mwenye mapenzi ya kweli, labda mama yangu mzazi tu.
Pole sana kaka, inauma, ila inabidi uvumilie. Japo sijaoa, ila nasikia ndoa ni uvumilivu. Bro, be careful.
Kivuli cha mapenzi kilinifunika, nikaona uso wako, nikasahau dunia. Yes, ulikuwa ndoto ya uongo.
Insuyo musu chini yapo aliye hitaji kumpa mwanamke mwenye mapenzi ya kweli, ila akadondokea kwa Joyce. Niwe niache nilewe na binti lichanake, niwe niache nilewe na binti lichanake.
Vipi? Mbona unaangalia nini? Nini? Kunywa pombe, nimekuita hapa uje tulewe. Unaelewa? Angalia, angalia.
Basi inatosha sasa.
Wewe Mr. Keshi, mimi nakuheshimu ujue.
Hata mimi nakuheshimu.
Weka pombe hapa.
Siweki pombe.
Wewe nikwambie Mr. Keshi. Hivi unajua mimi nakuheshimu. Nakuheshimu kuliko unavyofikiria. Nimekuita hapa tunywe tulewe. Sio chukua pombe yangu. Rudisha pombe ninywe.
Hivi kuna haja gani ya kunywa pombe kiasi hiki? Hebu naomba unisikilize kwa umakini. Hata kama ukinywa kiwanda kizima cha pombe, hauwezi kufuta kovu la usaliti moyoni mwako. Najua ni jinsi gani unaumia moyoni mwako, ila inabidi ukubali kuwa mwanamke uliye naye hana mapenzi ya kweli kwako, bali alifuata pesa zako.
Hivi unajua mimi nakuheshimu. Nakuheshimu kuliko unavyofikiria. Nimekuita hapa tunywe tulewe, sio uchukue pombe yangu. Labda acha nikwambie kitu. Mimi kuna muda najichukia. Tena najichukia. Naongea kwa sauti, kuna muda najichukia. Unajua watu wanapotuona huko mitaani tunaendesha magari, tunaishi kwenye nyumba nzuri, ofisi nzuri, kuna watu wanatamani kuwa kama sisi, wakiamini kwamba wakiwa kama sisi watakuwa na uwezo wa kupendwa na kuheshimika na kupata mapenzi ya kweli kwa wapenzi wao. Sasa wakati wanapowaza hivyo, mimi nawaza ningekuwa maskini, tena maskini yule ambaye ugali wa kula kwa siku na utafuta kwa shida. Huenda ningempata maskini mwenzangu akanipenda, akaniheshimu na akanipa mapenzi ya kweli. Labda nikuulize swali Mr. Keshi, kuna faida gani ya kuwa una hela, una uwezo wa kumlisha mwanamke, kumvalisha, kumpa kila anachokitaka, lakini bado akaja kwako kwa sababu ya pesa na sio mapenzi ya kweli? Hii inawezekanaje? Yaani inaingilianaje hii? Ina maana labda nieleweshe, hebu nisaidie na wazo. Hii imekaaje?
Pole sana kaka. Hiyo huwakuta watu wengi sana kwenye ndoa zao, na wanatamani kutoka kutokana na changamoto wanazozipitia, lakini hawawezi. Mimi cha kukushauri, inabidi utulize mawazo yako na umpe muda, huenda atabadilika, na inabidi unyanyuke tuondoke.
Oa. Ah. Kwa hiyo pombe ninunua shilingi ngapi?
Tuondoke.
Yaani shilingi ngapi mpaka unisumbue?
Kivuli cha upendo kinatuponda.
We,
Shadow of love.
Hivi mdogo wangu Joyce, unafahamu hii bahati ulioipata wengi wanaililia? Umepata mwanaume mpole, mvumilivu, tena anayekupenda. Mwanaume hajawahi kukuweka hata kofi, wakati kila siku unamfanyia vitu vya ajabu. Una akili kweli wewe?
Hivi dada, unajua kuwa nakuheshimu sana? Sijawahi kuwaza kukuvunjia heshima, ila katika hili nitakuvunjia heshima dada. Haya ni maisha yangu mimi, na chini ya pua ni mwanaume wangu, naishi naye nitakavyo, sio wewe utakavyo. Na kama umenipigia simu kuniambia kuwa unakuja ili uniambie huo ujinga, basi unaweza kwenda.
Ebu kimya wewe! Nina uwezo wa kupaza sauti endapo ninapokuona unafanya vitu ambavyo sio. Sikiliza nikwambie wewe, huyo mwanaume unayemfanyia ujinga, kuna wanawake wengi sana huko nje wanatamani wewe uondoke, wao waingie. Kama usiponisikiliza leo, kesho unaweza kuachika na ukaondoka kwenye hii nyumba ukajutia ujinga wako.
Kweli dada, wewe ni kichaa.
Unaniita mimi kichaa?
Nani aachike au aondoke? Ndiyo wewe.
Karibu Shem.
Asante. Nimesikia kila kitu. Hakuna hata kitu kimoja ambacho sijaelewa. Hayo ndio maisha ya mdogo wako. Kiukweli kuna baadhi ya mambo hayawezi kuvumilika. Nimevumilia, sasa imetosha. Kama ameweza kukujibu vile dada yake, basi mimi huwa ananijibu kama mtoto mwenzie. Ninachokifikiria, nataka nimpe muda arudi nyumbani kwanza. Mjaribu kukaa naye kama familia. Umwelekeze nini maana ya ndoa. Kama ataelewa, mtanipa taarifa. Na kama ikishindikana, basi litakuwa sio fungu langu.
Hapana shemeji, usiseme hivyo. Naomba umpe muda kidogo, naamini atabadilika. Nitaendelea kuzungumza naye, japo leo amenijibu majibu mabaya sana ambayo mimi sikutegemea, ila pia nakuahidi nitahakikisha anabadilika.
Sikio la kufa waga alisikia dawa. Hata ungeleta watu 10,000, mmoja kaongelea huku, mwingine huku, wengine wamemzunguka. Kama sio mwelewa hawezi kuelewa. Ila acha nisikilize ushauri wako kwanza. Hii ni nafasi ya mwisho ninaitoa kwake, na hii ni kazi ninakupa uifanye wewe. Kama utaweza kumbadilisha, niko tayari kuendelea kuishi naye, lakini kama utashindwa,
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa na sina maneno mengi sana ya kujieleza juu yake, ila kama nilivyokuambia awali, nitajitahidi, nitazungumza naye na nitahakikisha anabadilika shemeji.
Kivuli cha mapenzi kilinifunika, nikaona uso wako, nikasahau dunia. Yes, ulikuwa ndoto ya uongo, moyo wangu sasa
mke wangu, ni muda sasa nafikia tujakana kuzungumza. Pengine hii imekuwa ni tatizo kwangu kwa sababu naona kila kunavyokucha mambo yanazidi kuharibika. Kuna baadhi ya tabia ambazo zinaendelea na siwezi kupendezwa nazo. Mimi sinywi pombe. Wewe kutwa kila siku ndio kwa Mungu ni wewe na pombe. Hauna muda hata wa kufikiria maisha ya humu ndani yanakwendaje. Hauna muda wa kufikiria mumeo anahitaji nini kutoka kwako. Wewe ni pombe tu. Kitendo ambacho siwezi kuendelea kukivumilia. Kama utashindwa kufanya maamuzi ya kubadilika, basi ninaweza nikafanya mambo mabaya sana. Nakupenda, lakini siwezi kuishi na mwanamke mlevi. Siwezi kuishi na mwanamke ambaye hawezi kunisikiliza. Siwezi kuishi na mwanamke ambaye hajui thamani ya ndoa ni nini. Tafadhali, sitaki tufikie hatua mbaya. Badilika.
Umemaliza? Umemaliza? Hebu nisikilize nikwambie chini ya pua. Usichokijua, mimi siwezi kuacha pombe. Abadan, siwezi kuacha pombe. Yaani Joyce mie, pombe ndo zinazonipa furaha, zinazonifanya na enjoy. Kirahisi rahisi tu. Huwa Joyce acha pombe. Sikiza nikwambie, kuacha pombe siwezi. Kuliko niache pombe, ni bora tuachane.
Unajua, namshukuru Mungu kwa sababu mimi ni mwanaume ambaye sipendi kufanya maamuzi haraka. Mimi ni mwanaume ambaye huwa natulia, nachunguza na nikifanya maamuzi huwa nafanya vibaya. Huu mkono wangu niliapa hautomgusa mtu anaitwa mwanamke. Lakini tunakoelekea itakupiga Joyce. Alafu utakuwa umenisababisha kutoka kwenye misingi niliyojiwekea mimi kama mwanaume. Sasa natumia amri. Sitaki nikuone ukiwa umelewa tena. Kama unataka kuishi na mimi kwa amani, basi badilika. Na kama hautoweza, basi endelea kunywa pombe.
Bado sana. Nahisi hauna pointi ya maana ya kuzungumza.
Mapenzi yako moto moto sana, kama jua linapochoma mchana, unanifanya niwe na furaha kama vile nimepata bahati ya ghafla. Twende twende baby, tucheze usiku hadi asubuhi. Mwanga, mwezi na nyota juu, ni wewe tu, hakuna mwingine. Twende kwenye party oh, tupige kelele oh, moyo wangu nacheza na beat na wewe ndio sababu kabisa. Twende kwenye party oh, tupige kelele oh, moyo wangu nacheza na beat na wewe ndio sababu kabisa. Kwenye dance tunakata mauno, muziki unaleta roho ya furaha. Hii vibe ni ya kipekee, usiku usishe tafadhali. Twende twende baby, tucheze usiku hadi asubuhi. Mwanga, mwezi na nyota juu, ni wewe tu.
Usijali mpenzi, huyu paroko hawezi kufanya kitu chochote kile. Karibu sana paroko wangu. Huyu unayemuona hapa ni rafiki yangu, tena ni rafiki yangu haswa. Tulikuwa tunacheza zetu muziki, sema umetuharibia sana, ila ukipenda karibu tuungane tulipige rumba.
Sawa. Nimefurahi sana kumuona rafiki yako. Tena ni rafiki mzuri sana. Lakini naomba mwambie aondoke.
Huyo hawezi kuondoka, maana bado tuna vibe la kucheza muziki mpaka majasho ya meno yatoke. Wewe nenda chumbani kapumzike paroko, najua umechoka sana.
Wewe kijana, hii ni nchi ya huru sana.
Nchi ya amani. Sasa nikuombe kwa wema tu, ondoka haraka sana kabla sijabadili maamuzi yangu.
Jamani, HB. Niondoke au labda tunacheza cheza kidogo, tunasakata rumba.
Ondoka haraka sana kabla sijakumwaga ubongo. Toka! Toka!
Usifanye hivyo kakaangu.
Nilidhani upendo wetu hautaisha, lakini
Unajua kuna wakati ninajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Joyce kwangu alikuwa anataka nini? Nimejitahidi kufanya kila kitu ili kumheshimisha kama mwanamke. Nimejitahidi kufanya kila mbinu kama mwanaume kumwonyesha thamani kwamba ana mwanaume anayejitambua, anayejielewa. Lakini vyote kwangu imekuwa ni bure tu. Yaani hakuna thamani hata kidogo ambayo ameweza kuiona kwangu. Hivi unajua mwanamke kuolewa ni heshima? Unajua msichana anapokuwa ameingia kwenye ndoa ni jambo ambalo hata wazazi wanafurahia. Lakini kuna wanawake wengine ni wajinga na wapumbavu. Anapata nafasi anaichezea. Joyce, nimejitahidi kuzungumza naye kama mwanaume anayejua thamani ya mke. Nimejitahidi kumwelekeza namna maisha yanavyotakiwa kwenda, lakini nashangaa hakusikiliza hata kimoja. Ila sina sababu ya kuzungumza sana au kuendelea kujiumiza. Mchukue ondoke naye.
Hakuna shida shemeji. Joyce nitamchukua na nitaondoka naye. Ila acha kwanza nikupongeze. Na wewe ni mwanaume katika wanaume. Kwa huu ushenzi na ufedhuli aliofanya, lakini bado ukaendelea kumwacha na ukampa nafasi nyingine ya pili. Ila naomba nikuahidi shemeji, nyumbani hatokanyaga nyumbani kwangu. Kwa kitendo alichokifanya Joyce, hakikubariki. Ushenzi aliofanya utamrejea mwenyewe, maana amelikoroga na atalinywa mwenyewe. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Shemeji, punguza hasira. Nikutakie siku njema.
semeni, tabasamu lako lilikuwa nyepesi, sasa ni mzimu tu. Upendo niliojua ninakosa zaidi. Ninajaribu kusonga, lakini ninapotea katika vivuli vya upendo. Mimi ulipa gharama.
Kaka. Kaka. Karibu chai kaka.
Asante. Sasa mimi
We, nani kaanza kuzaliwa? Mimi ndo mkubwa kwako, kwa utulie.
Alafu wewe.
Kaka.
Sasa mimi niwatakia asubuhi njema familia yangu. Acha mimi nikaendelee na majukumu.
Asubuhi njema wewe na asubuhi njema.
Haya, bye.
Mwache
Bye.
Bye. Duzu. Ulisema leo utaninunulia ice cream.
Nilikwambia mpaka nipate allowance yangu. Now sina. So wait. Okay?
Watoto wa leo.
Sina njia nyingine Dustin. Wewe kwa sasa ndio kimbilio langu na faraja yangu pia. Na wewe ndio mwanaume niliyokuweka moyoni mwangu kuliko hata chini ya pua.
Hata kama Joyce, ila hatujakubaliana kuwa ukiachika utakuja kuishi hapa kwangu. Lakini pia wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Umeanzaje kukubali kuachika achika tu yani kirahisi? Tena mikono mitupu. I say, kweli sikujua kwamba wewe ni mjinga kiasi hicho. Hivi Joyce, ulishindwa kumwambia mgawani hata vijimali kidogo?
Jamani Dustin, hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Yaani unakiona kifo mbele yako. Unataka kuniambia utakumbuka kuomba hela kweli? Hebu acha utani. Kwa sasa tusiwaze kitu chochote kile zaidi ya kukubali kuwa tunaenda kuishije, kuwa mke na mume.
Jinga kweli yani. Eti nini? Mimi. Yaani unamaanisha mimi ni kuoa wewe? Sikiliza nikwambie kitu. Toka nimekufahamu hakuna siku niliwahi kuwaza kuwa utakuja kuwa mke wangu. Hivyo basi nakupa hifadhi ya siku 2 tu. Baada ya hapo utaamua wewe uende wapi. Si unanielewa? Utaamua uende wapi, kwa mumeo au kwa dada yako. Kwangu mimi kama D aka Vumbi, sina mpango wa kukuoa wewe, shenzi type.
Nilidhani upendo wetu hautaisha, lakini vivuli vilikuja na kuiba siku. Kila busu sasa inahisi kama jana.
Stepped in clean, everybody froze. Lights on me, yeah, they already know. Energy loud, I'm stealing the show. Vibe too heavy, we ready to blow. Drinks in the air, no pressure at all. Dancing like we're never gonna fall. Bassline booming through the hall. Tonight we rise, tomorrow we ball. Mr. Cash, twende juu, twende juu, cheza hadi ushuke, ruka juu. Moto unawaka, hakuna kulala, usiku ni wetu.
Mabibi na mabwana, habarini za jioni. Ninayo furaha kubwa sana kwa sababu tumeweza kukusanyika sote kwa pamoja, wafanyakazi wa kampuni ya Mekjo Limited. Ni furaha kubwa kwa sababu tunaye mfanyakazi mwenzetu ambaye kwa siku ya leo ana jambo lake ambalo anahitaji kutujuza. Ana kitu ambacho Anahitaji kutuambia ni kwa nini jioni njema leo ameweza kutukusanya pamoja sisi wafanyakazi wenzie. Naye si mwingine ni bwana Mr. Cash. Mr. Cash. Yeah, Mr. Cash, nitaomba uweze kusimama ili uweze kutuambia ni kitu gani ambacho umeweza kutukusanyia siku ya leo mara. Karibu sana.
Asante MC kwa kunipa nafasi niweze kuzungumza machache. Kiukweli nimewaita hapa ili tusherehekee pamoja kwa sababu nina furaha sana moyoni mwangu. Nimeweza kupandishwa cheo kwenye kampuni yetu ambayo ni Mekijoa Company Limited. Kiukweli nina furaha sana moyoni mwangu, lakini pia sitoweza kuishia hapo. Kama MC alivyokwisha kusema, nina jambo langu. Kiukweli nimekuwa na ninahitaji kuwa na mwenzangu, bebi wangu ambaye nitashirikiana naye katika maisha yangu. Kwa heshima naomba ninyanyue walau awapungie hata mkono, pia aweze kujitambulisha.
Jamani, nimefurahi sana kuwaona jioni ya leo. Kwa majina yangu naitwa Mona. Kama mlivyosikia jamani, mimi ndo Rahabibi wake. Asanteni sana.
Dancing like we're never gonna fall. Bassline booming through the hall. Tonight we rise, tomorrow we ball. Mr. Cash, twende juu, twende juu, cheza hadi ushuke, ruka.
Safi, nimekumisi.
Nimekumisi pia.
Ah, unanichanganyaga kweli yani.
Samahani mpenzi, nimechelewa, nilipita saluni.
Ah, bila samahani. Vipi bwana?
Safi tu. Baby. Nimepita saluni nikasuka, alafu sijalipia, kwa nimejia hela nikalipe, alafu nipe hela nyingine ya matumizi. Si unajua vitu vimepelea ndani.
Na mimi nimeona umependeza baby. Ah, wow.
Asante.
Kwa vizuri. Umetoka chicha.
Asante.
Sasa baby, yani issue ni kwamba kuhusu hela, bosi wangu katoka. Lakini leo ndo siku ya kunipa mshahara wangu, lakini kasema akitoka kwenye mishe zake ananiletea hela. Kwa hiyo sijali nitakucheka kwenye simu nini?
Nika sijakuelewa unasema?
Ah, namaanisha hivi, bosi wangu ametoka, akirudi ndo atanipa hela yangu ya mshahara baby.
Yaani mshahara bado hujatoka. Mimi nishakwambia kile kifika tarehe 2 tarehe 1 lazima nijie hela. Aya, unavyoniambia mshahara hujatoka, sasa hivi nimeenda kusuka huko sijalipa. Hiyo hela ya kulipa nitaitoa wapi? Alafu unaniambia hela huna. Nataka hela nikalipe saluni, unipe na hela ya matumizi. Sitaki dharau.
Jamani, hautani baby. Jamani, baby hela ipo. Unajua sometime inabidi nikushtue shtue nione kwamba issue inakuwaje. Mimi tena kwako. Ah. Mimi kwako zoba, sina mwendo. Unaona vipi? Alafu leo sasa inabidi nikuongezee tena kwa sababu usafiri. Takiwa utembee kwa miguu baby.
Asante.
Unafurahi?
Asante.
Wow. Baby jamaa. Okay.
Asante.
Kwa ndo hivyo baby.
Asante.
Ah, kwa Mama Mbigili ni pale. Unaona pale kuna kuwaka taa pale. Ni pale pale. Wewe ukifika tu uliza Mama Mbigili unani?
Ngoja mimi niende.
Ah, sawa.
Ona leo watu wanavyofurahi.
Mr. Keshi.
Na
kwanza naomba nikupongeze sana kwa sababu watu wako wanakunywa, watu wamekula, lakini pia bado watu wanaendelea. Ila zaidi, hongera, unajua sana kuchagua. Umechagua mwanamke mzuri. Safi sana.
Nashukuru sana kaka. Kiukweli hata mimi mwenyewe na furaha sana moyoni mwangu. Nafurahi sana kuwaona watu wanakunywa, wanatumia, na kama nilivyosema awali, mimi kama Mr. Keshi watatumia kila ambacho wanachokitaka.
Itakuwa nzuri hiyo.
Lakini kaka, ni muda sasa umepotea kwenye mapenzi. Ni kama mtu aliyepoteza ramani.
Mr. Keshi, moyo ukivunjika hata ramani inakuwa giza.
Leo nitakutambulisha kwa mrembo mzuri. Lisa, karibu.
Thank you.
Mwanji, anaitwa Lisa. Lisa, huyu ni mtu ambaye nilikwambia kwa muda mrefu sana kwamba ana heshima, lakini pia anaijua thamani ya mwanamke.
Heshima yako Mwanji, kama jina lako.
Asante sana. Lakini heshima pekee haitoshi bila matendo. Asante.
Okay.
Karibu. Pendeza.
Thank you. Sorry. Image tafadhali.
Pale pale taa inapowaka pale.
Vipi tena? Na huyo ni nani?
Ah, huyu mke wangu, si unajua kazi zetu za getini hapa. Kapita anauza kwa Mambigi ndo kama mwelekeza pale, si unaona mke wangu pale? Kwenye taa inapowaka pale.
Mimi nimeijia hela hapa, maana nimesubiri simu yako toka asubuhi mpaka sasa hivi sijaona chochote kile. Mtoto amechemka leo toka asubuhi. Kwa hiyo nimeijia hela ya dawa.
Ah, mke wangu, ni kweli kwamba ulikuwa unasubiri pesa, lakini boss katoka mara moja na mshahara bado sijalipwa. Ila nikipewa pesa nitakuletea nyumbani.
Unasemaje? Hivi wewe kumbe ni mtu mzima ovyo eti? Yaani mume wangu unadharau mpaka mtoto. Kweli? Yaani sitakuelewa kwa kweli kwa hili. Siwezi kukuelewa hata kidogo. Kila siku upo kazini. Kwa hiyo unachohitaji kwa sasa hivi ni pesa ya dawa ya mtoto basi.
Ni kweli mke wangu, naelewa kwamba pesa inahitajika, lakini hapa na buku tu la kuvutia fegi. Si unajua kazi zetu hizi mke wangu. Buku lenyewe ila hapa. Utaenda kumchukulia pana ndio kidogo. Itasaidia kidogo.
Hivi una akili kweli wewe? 1000 hii mimi unanipa inanisaidia nini sasa? Eh? Sijanunua dawa ya mtoto. Mimi mwenyewe mama yake sijala toka asubuhi. Alafu unanipa 1000 muda huu. Kweli mume wangu? Kwa nini unafanya hivyo lakini? Eh?
Mke wangu, kama nilivyokuambia, hela ikitoka mimi nitakuletea mke wangu. Haina haja ya kupiga kelele kwa sababu watu wamelala saa hizi. Kabuku kangu ndo akabeba. Ila hivi viuno watoto wa 2000. Yes. Kasunda ila zote jamani. Ramini pwagu.
Lakini vivuli vilikuya na kuiba siku. Kila busu sasa inahisi kama jana. Umeniacha nimepotea, sijui niseme nini.
Chini ya pua. Ulisema utumiagi pombe. Vipi tena leo? Vipi kuhusu Lisa? Hivi unamwamini kweli?
Keshi, kwa kweli nampenda, lakini sina imani naye hata kidogo. Wewe mwenyewe unaelewa ni matukio mangapi nimepigwa na wanawake. Kuna muda natamani nisipende kabisa, niishi tu mwenyewe. Lakini kama mnavyojua, mwanaume yeyote aliyekamilika lazima awe na hisia. Lakini hakuna nyumba inaweza kuwa na misingi mizuri bila kuwa na mwanamke. Ila najiuliza, Lisa atakuwa ananipenda kweli ama watakuwa ni wale wale tu? Hapo ndipo napopata mashaka.
Chini ya pua, mimi nimekuelewa, lakini kupitia wewe hata mimi wanawake siwaamini hata kidogo. Japo kwa kipindi hiki nimekaribia kufunga ndoa.
Lisa kwa mtazamo na muonekano wake anaashiria kama ni binti mwenye mapenzi ya kweli, lakini kumwamini ndio nashindwa. Kama ni kweli ananipenda au ni wale wale tu wamekuja kwangu kwa sababu ya kile nilicho nacho. Mimi nafikiri ipo namna ambayo napaswa kufanya ili kuweza kuupima upendo wa Lisa.
Kivuli cha upendo.
Anapendeza, lakini kuna kitu machoni mwake na sijui ni nini.
Sijui, labda ni nuru ya upendo.
Au kimvuli cha tamaa.
Lecho bana, unaona mbali kuliko unavyofikiria. Kula matunda.
I thought our love would never fade, but shadows came and stole the day. Every kiss now feels like yesterday. You left me lost, don't know what to say.
Your smile was light now.
Karibu dada Lisa. Tumefurahi mko salama.
Asante Rachel. Tumechoka sana. Safari yetu ilikuwa ndefu.
I thought our love would never fade, but shadows came and stole the day. Every kiss now feels like yesterday. You left me lost, don't know what to say.
You're welcome. Jisikieni amani sana. Hapa mpaone kama kwenu pia. Chochote mtakachokihitaji msiogope. Na kwa bahati nzuri Rachel alijiandaa vizuri sana kwa sababu alijua ana wageni. Chini ya pua iko tayari. Mnaweza mkawa mlikuwa hamjui maana ya chini ya pua. Maana yake.
Asante chini ya pua wangu.
Sawa. Twende mezani.
Nilidhani upendo wetu hautaisha, lakini vivuli vilikuja na kuiba siku. Kila busu sasa inahisi kama jana.
Mamangu, unajua kuna muda nashindwa kukuvumilia kabisa. Hivi inawezekanaje kila siku upo kazini alafu huna hela? Mbona una huruma na familia yako mume wangu jamani? Mtizama, unakula na kusaza wakati mimi na mwanao tunashinda bila kutia chochote chochote. Mume wangu, kweli mamangu.
Liza, hii ndio familia yangu. Ni watu wenye upendo na heshima pia.
Nafurahi sana kukutana nao, wapole na wenye nidhamu.
Karibu sana dada Lisa. Nyumba yetu ni nyumba ya upendo.
Asante.
Lakini kaka, dada huyu ananukia marashi fulani ya bei sana.
Tuendelee kula.
Wakati huu unajua kabisa kwamba mimi bado sijapona uzazi. Kwa nini unanifanyia hivyo baba wangu? Sawa. Asante sana. Asante sana mume wangu kwa yote unaonifanyia. Na pia nakuomba samahani sana kukufuata hapa kazini kwako ambako wewe unapaita kazini, wakati wewe unafanya kazi familia yako haipati chochote. Endelea kufurahia maisha, endelea kula na kusaza. Sawa. Lakini kaa ukijua mimi na mwanao tunashiba harufu ya chakula cha majirani.
Mama Dadi, Madadi. Ila mke wangu anachokiongea ni sahihi kabisa. Haiwezekani mimi kama baba wa familia nishindwe kutunza familia yangu. Lakini mbona muda mwingine waga nakaa napangilia kabisa kwamba huu mshahara nitakaopata safari nampa mke wangu kwa matumizi ya yeye na mtoto. Alafu hichi kingine ndio nabaki nacho sasa kwa sababu ya jambo langu lile kujipigia pasi. Gusa achia twende kwao. Shida napoanzia hapo. Nikiweka mazingira yangu safi, vitoto vya 2000 na vile vinaibuka na mimi. Yaani vikishika uchebe tu jamani, nalegea. Na sawa ndo familia, eh? Ila vina mabalaa vitoto vya 2000 vina mambo yangu ile mauno, mauno sumu, panga boy. Jamani. Shida mke wangu hiyo buku jelo, eh? Ila safari mshahara nitakaopata inabidi nianzie kwa mke wangu ili zile za kuja kuja ofisini hapa zipungue, isije kibarua kikaota nyasi. Hey, boss.
By the way, naomba muwe na amani. Nitakuwa mbali kwa muda, lakini moyo wangu utakuwa hapa nyumbani. Kwa hiyo naomba muwe makini sana.
Oh. Uende salama chini ya pua wangu. Nitakuombea kila siku.
Kaka, naomba utambue kuwa dunia ina macho mawili, moja la upendo na moja la tamaa. Kuwa makini sana.
Usijali, nitakumbuka sana maneno yako. Sasa ngoja niwaache, lakini kuweni makini sana. Can miss, nipigie simu tena video call.
Ukichaa huondoi maumivu yako, ni michezo tu. Usiruhusu ukaathiri moyo wako.
Ni lazima nimpime. Ni lazima niujue ukweli wake.
Keshi, nakupenda kwa moyo wangu wote.
Of love, can't you see? You're still here, haunting me even when I try to be free.
Nimeona vya kutosha. Mioyo mingi ni ya uongo. Hata moyo wako unaweza ukawa kati ya hizo.
Even when I try to be free, love shadow never leaves. Kifungu cha to nilitoa moyo wangu, lakini uliacha. Sasa
Nani dada, nilikuwa nani ninaomba nani maji nani ya kunywa, maana toka nani jana yaani sijala nani kabisa, sijala. Nisaidie tu nani maji.
Emtoka hapo. Ni nani alikuambia kwamba hapa tunasaidia ombaomba? Wewe ni nani hata uje kuchafua mazingira yangu?
Dada Lisa,